Swala hili si jipya, lina zaidi ya umri wa miaka 2, kwa sababu lilikuja na uongozi mpya wa TFF ambao ulitoa kutoka wachezaji watano wa nje hadi wachezaji 10, lakini na kuongeza vile vile kwamba wachezaji wote 10 wa nje wanaweza wakacheza, na ndio kitu ambacho kinatokea sana, kwamba wachezaji wengi zaidi uwanjani wanakuwa ni wa nje. Sasa swala hili liliibuliwa bungeni, wabunge wakasema sasa tutawezaje kuendeleza vipaji vya Tanzania tukiweka msisitizo mkubwa sana na wachezaji wa nje. Mimi nikawaandikia BMT kuwaelekeza kwamba waambie wenzetu wa TFF waliangalia hili swala upya. Tatizo tu ni kwamba umepita mwaka wa kwanza, nikakumbushia tena, na katika usajili wa sasa tulishawaambia, lakini unajua kuna ile tabia sasa ya haya mashirikisho kujiona yenyewe yako juu ya serikali. Waelewi kwamba yapo pale kwa sababu serikali ipo. Wanachama wa TFF, shirikisho la soka dunia, unatokana na Tanzania kuwa sovereign state. Nafikiri wao wanajisahau baadaye na zile kanuni zilizokuwepo zamani kwamba serikali isiingilie sijui maamuzi ya kiufundi. Hapana. Chini ya Infantino msisitizo ni imara sana kwamba huwezi ukawa na michezo, huwezi ukawa na soka bila kuwa na serikali.